Kufutwa kwa kodi ya ongezeko la thamani kwenye taulo za kike. Mheshimiwa Spika, hata nisipo declare interest, mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke na mimi nina mchango wangu kwenye kila kinacholetwa na Waziri wa Fedha ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, yameongelewa maneno magumu sana ambapo nikamwambia Mheshimiwa Waziri wa Fedha, jambo hili naomba nilibebe mwenyewe. Naomba niwaeleze Watanzania mimi nikiwa kama mwanamke naijua adha hii na haipendezi hata kidogo. Waheshimiwa wabunge, naomba tu niseme haipendezi hata kidogo kwa maneno aliyoelezwa Waziri wa Fedha ndani ya bunge hili tukufu. Na lazima tufahamu, waheshimiwa wabunge, Waziri wa Fedha anapoleta hoja hapa ndani ya bunge hili inakuwa ni hoja ya serikali, sio hoja ya Philip Mpango. Kwa tunapotoa tuhuma hizi, hasa zile ambazo ni personal attack, naomba tufahamu ana moyo hakuondolewa nyongo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha anaumia kama mwanadamu. Lazima tujitafakari, lazima tuvae viatu vyake, lazima tujiulize, ningekuwa ni mimi nikaelezwa maneno haya ningejisikiaje? Kodi ina mchango mdogo sana kwenye bei ya mwisho ya bidhaa. Mheshimiwa Spika, na hili limejidhihirisha bunge lako tukufu kwa dhamira njema, kama ambavyo serikali yetu ilileta ndani ya bunge lako tukufu, tulipitisha kuondolewa kwa kodi hii ya ongezeko la thamani kwenye taulo za kike. Mheshimiwa Spika, yamesemwa maneno mengi, sitaki kuyasikia, kwamba bajeti hii is gender insensitive. Mheshimiwa Spika, nikasema nirudi pale ofisini kwangu nikaangalie hivi ni kipi kinachosababisha bajeti ya serikali, serikali iliyoaminiwa na wananchi kuliongoza taifa hili, kwamba iambiwe bajeti yake ni insensitive. Hivi kweli ni taulo ya kike ya shilingi 2,500 tu? Mheshimiwa Spika, nikajiuliza maswali mengi, nikarudi kuangalia what is gender budgeting. Mheshimiwa, gender budgeting, Mheshimiwa Spika, haimaanishi item moja, na item hii mchango wake ni upi katika uchumi wa mwanamke, katika uchumi wa taifa. Mheshimiwa Spika, nikarudi nikasema nianze na afya ya mwanamke. Serikali ya awamu ya tano imefanya nini? Serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Spika, imefanya makubwa kwenye afya ya mwanamke. Mheshimiwa Spika, nikisema kwa mikoa michache, Mheshimiwa Spika, nikianza na vituo vya afya, hospitali za wilaya tulizojenga katika mikoa yetu, tunakwenda kumtarget mwanamke.